Ni swali namba 40, Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Abdul Rajab Mteketa Kilombero. Yeye anamuuliza Mheshimiwa Waziri, je, ni lini maeneo ya Masagati na Uchindile jimboni Kilombero yatapata minara ya simu kwa ajili ya mawasiliano?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Naam, swali hilo la kwenda kujibiwa Naibu Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa January Makamba.
Makamba.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdul Rajab Mteketa, mjumbe wa kama ifuatavyo. Serikali inaweka utaratibu mpya wa kuharakisha upelekaji wa mawasiliano katika maeneo ambayo hayana mawasiliano nchini. Gharama za kupeleka mawasiliano katika eneo la kila nchi yetu inatathminiwa. Mwezi Septemba mwaka huu, mfuko wa mawasiliano kwa wote, yani UCAF, unatarajiwa kutangaza zabuni za ujenzi wa minara katika maeneo yasiyokuwa na mawasiliano. Kama kila kitu kitaenda kama tulivyopanga, ujenzi wa minara katika maeneo ya Tanganyika Masagati na Uchindile wilayani Kilombero unaweza kuanza kabla ya mwisho wa mwaka huu.
Mheshimiwa Abdul Mteketa, swali la nyongeza.
Asante sana ndugu Naibu Spika. Kutokana na majibu mazuri ya naibu waziri kwamba tatizo la Tanganyika Masagati ni tatizo la miaka mingi, na niliwahi kuzungumza hapa bungeni kwamba wananchi hao wametupwa kabisa, na maana kwamba hamna mawasiliano aina yoyote, kwa sasa miundombinu ya barabara na simu. Kwa hivyo wametupwa, hawasiliani na watu wengine. Sasa serikali napenda ihakikishe, kwa sababu hili swala nilishalileta hapa mara nyingi, wana uhakika kweli, wawaambie wananchi wa Kilombero kwamba Desemba hii watapata mnara.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Tanganyika Masagati ni Tanganyika kweli kweli. Mheshimiwa anauliza lini? Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri Sayansi Teknolojia.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Kilombero, Mheshimiwa Mteketa kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba jiografia ya Uchindile na Tanganyika Masagati ni ngumu. Ukitaka kutoka Ifakara kwenda Uchindile lazima uende Mikumi, uende Iringa, uende Njombe, ndio uende Uchindile. Kwa hiyo tunafahamu kwamba wanahitaji mawasiliano kwa haraka. Labda tu niseme Mheshimiwa Naibu Spika kwamba msingi wa mfuko wa UCAF ni kutoa ruzuku kwa makampuni ya simu kupeleka mawasiliano katika maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara au yamechelewa kupelekewa mawasiliano. Na mwaka jana tuliweka utaratibu wa kutangaza zabuni katika maeneo 140 nchini ambayo ingeweza kutusaidia kujua gharama halisi za kupeleka mawasiliano na kutoa ruzuku iliyo sahihi. Bahati mbaya zabuni ile haikufanikiwa kwa sababu tulipanga kutumia dola milioni 4, lakini mzabuni aliyojitokeza mmoja alitoa zabuni ya dola milioni 6, kwa hiyo hatukuweza kufanikiwa. Sasa tumeajiri mshauri consultant atusaidie kwenda kwenye kila kijiji cha nchi hii, kwa sababu waheshimiwa wabunge waliorodhesha maeneo ambayo hayana mawasiliano na jumla ya vijiji vilivyofika ilikuwa ni vijiji 2175. Kwa ambacho tunafanya sasa, na jana tulikuwa na mkutano kati ya mfuko na serikali na wenye makampuni ya simu kujaribu kujua gharama halisi ya kupeleka mnara kwenye kila kijiji kisichokuwa na mnara nchini. Na zoezi hili tunadhani litaisha mwezi Agosti. Mwezi Septemba tutatangaza zabuni mpya na utaratibu mpya wa ruzuku ambao utazingatia gharama halisi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuanzia mwezi Septemba, na bahati nzuri tumepata fedha shilingi karibu bilioni 45 kutoka Benki ya Dunia. Kwa hiyo fedha zipo na tunahitaji tuzitumie kabla ya mwezi wa pili mwaka 2014. Kwa tunaamini kwamba tutatekeleza ahadi hii na kuanzia mwezi wa 9 tenda zitatoka, makampuni yatatoa zabuni na wataanza kujenga kabla ya mwisho mwaka huu.
Asante sana. Nimekuona Mheshimiwa Nchemba, swali la nyongeza fupi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nipongeze majibu mazuri ya Naibu Waziri, na kwa kauli yake nilituma maombi kwa ajili ya kata mawasiliano kata ya Kidaru, Ntwike, Pamoja na Urugu na Mtekente kwa upande mwingine tangu bunge la Novemba, na wataalamu wakawa wametupa fomu ya kusaini. Sasa kwa kauli hii ningemwomba naibu waziri anithibitishie, je, kwenye vile vijiji vya mwanzo vitakavyoanza ambavyo vinategemea kupata mawasiliano kama mambo yameenda vizuri kabla ya mwisho wa mwaka huu, je, na vijiji vyangu hivyo vitakuwa miongoni?
Asante sana Mheshimiwa Nchemba kwa swali ambalo ni concise and precise. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Sayansi na Teknolojia.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Nchemba kama ifuatavyo. Bahati nzuri sana katika vijiji 2175 ambavyo vimeorodheshwa kwamba havina mawasiliano kabisa au havina mawasiliano ya kuridhisha, vijiji vya Mheshimiwa Nchemba, jimbo la Mheshimiwa Nchemba vimo, na katika vijiji ambavyo zabuni zitatoka kwa ajili ya kupatiwa mawasiliano na vyenyewe vitakuwemo. Kwa hiyo napenda kumwahidi Mheshimiwa Nchemba na wananchi wa jimbo lake kwamba tutawasaidia wapate mawasiliano na wenyewe wawe sehemu ya ustaarabu wa Tanzania kama maeneo mengine.
Swali fupi sana Mheshimiwa Chambis.
Kuwa jimbo la Kishapu pia ni miongoni mwa majimbo yenye matatizo makubwa ya mawasiliano, na ukizingatia kwamba kina mama wengi wanapotaka kujifungua katika maeneo ya kata ya Lagana, kata ya Mamalasa, kata ya Bunambiyu na kata ya Somagedi wanakosa hata mawasiliano ya kuita ambulance. Je, Mheshimiwa January, uko tayari kuagiza vijana wakafanya tathmini ili uingize hayo mambo katika bajeti yako na wananchi wangu wanufaike na mawasiliano?
Kwa kifupi sana majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Suleiman Chambis, mbunge wa Kishapu kama ifuatavyo. Tathmini ya vijiji ambavyo havina mawasiliano ilitokana na namna mbili. Kwanza ni kwa waheshimiwa wabunge wenyewe kuorodhesha maeneo katika majimbo yao ambayo hayana mawasiliano. Utakumbuka mwaka jana watu wa mfuko wa UCAF walikuja kwa ajili ya zoezi hilo. Kwa naamini kwamba Mheshimiwa Nchambis aliorodhesha vijiji katika majimbo yake. Lakini vile vile hata sisi serikali kupitia mfuko wa UCAF na sisi tulifanya tathmini yetu kujua maeneo ambayo hayana mawasiliano, na kwa kuwa maeneo aliyoyataja katika jimbo lake hayana mawasiliano, na nataka kumhakikishia kwamba yatakuwa sehemu ya mpango huu ambao tunapanga kutekeleza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa. Sasa tuhamie swali la Mheshimiwa.
Na sasa ni swali namba
Mbunge Liwale.
41. Mheshimiwa Faith Mohamed Mitambo Liwale anamuuliza Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi na Sayansi na Teknolojia, je, serikali imefikia hatua gani ya utekelezaji wa mpango wa wananchi wategemee nini miradi hiyo itaanza kufanya kazi kuhusu mpango wa mawasiliano kwa wote UCAF wilaya Liwale uliopangiwa minara 9, na je, ni kampuni gani imepangiwa minara hiyo 9? January Makamba anaendelea.
Swali la Mheshimiwa Faith Mitambo, mbunge, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli serikali inatambua kwamba maeneo mengi ya wilaya ya Liwale hayana mawasiliano ya simu za mikononi. Maeneo 9 yamebainishwa katika maeneo yenye mahitaji ya mawasiliano katika wilaya hiyo. Serikali kupitia mfuko wa UCAF ilitangaza zabuni za miradi ya awali ambayo licha ya kufanikisha kupeleka mawasiliano kwenye maeneo ya hayo, vile vile ingeisaidia serikali kupata taarifa za gharama halisi za kupeleka mawasiliano katika maeneo mbalimbali nchini. Hata hivyo, zabuni hiyo haikufanikiwa kwa sababu mzabuni mmoja aliyejitokeza alikuwa na mahitaji makubwa ya pesa kuliko pesa iliyopangwa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali sasa inapitia utaratibu mzima wa kupeleka mawasiliano ya simu katika maeneo mbalimbali nchini kwa nia ya kuharakisha zoezi hili. Tumebainisha vijiji 2175 nchini ambavyo havina mawasiliano. Ndani ya wiki 4 kuanzia sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, tutajua gharama halisi za kupeleka mawasiliano katika vijiji vyote vya nchi hii, katika maeneo yote ya nchi hii ambayo hayana mawasiliano. Jana tu tarehe 18 Juni tulikuwa na mkutano wa mafanikio makubwa kati ya mfuko wa UCAF, serikali na wenye makampuni ya simu kuhusu kukubaliana juu ya utaratibu huu mpya wa kuongeza kasi ya kupeleka mawasiliano vijijini. Tumepata fedha tayari kama nilivyosema, takriban shilingi bilioni 45 kutoka Benki ya Dunia kwa ajili ya shughuli hii, Na mwezi Septemba tutafungua zabuni mpya zitakazokuwa ndani ya utaratibu mpya ambao tumeutengeneza. Na tunaamini kwamba kila kitu kikienda sawa, kabla mwisho wa mwaka huu minara mingi itaanza kujengwa nchini, ikiwemo katika maeneo ya wilaya ya Liwale. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya swali la Mheshimiwa Mitambo alitaka kujua ni kampuni gani imepangiwa kujenga minara hiyo 9. Mheshimiwa Naibu Spika, ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu serikali itakuwa katika nafasi nzuri ya kueleza kwamba ni kampuni gani imepangiwa kujenga minara katika maeneo ya Liwale. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpongeza Mheshimiwa Mitambo kwa juhudi zake zilizowezesha kampuni ya Airtel kupanga kujenga mnara katika eneo la Lilombe wilayani Liwale. Nampongeza pia kwa kuwajali wananchi wake na kuisukuma serikali ya CCM kutekeleza ahadi yake ya kupeleka mawasiliano katika maeneo mbalimbali nchini.
Mheshimiwa Faith Mitambo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa mradi huu wa UCAF tangu uanzishwe umechukua muda mrefu, bado serikali iko kwenye logistics, na kwa kuwa serikali tayari imeshapata shilingi bilioni 45 kutoka mfuko wa Benki ya Dunia, na kwa kuwa pesa hizi zinaonekana kwamba haziwezi kutosheleza kujenga minara kwa vijiji 2175, je, serikali haioni kwamba kuna umuhimu sasa kuanza kujenga minara hii kwa awamu Tanzania nzima ikiwemo wilaya ya Liwale? B, kwa kuwa kampuni ya Airtel iliahidi kujenga minara minne wilayani Liwale katika kijiji cha Lilombe, Makata, Barikiwa na Likombora, na kwa kuwa tangu umeahidi mpaka sasa hivi ni miaka miwili, je, Mheshimiwa Waziri, unanisaidiaje kwa hili ili wananchi hawa waweze kupata minara hii minne ambayo tayari Airtel ishakubali kujengewa? Asante Mheshimiwa.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Faith Mitambo, mbunge wa Liwale, kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Spika, kumekuwa na fikra mbalimbali kuhusu namna ya kutekeleza mradi wa UCAF, kuhusu utaratibu sahihi zaidi wa kupeleka mawasiliano kwenye maeneo ambayo hayana mawasiliano. Ni muhimu kutambua kwamba upelekaji mawasiliano ni shughuli ya kibiashara. Haya makampuni binafsi na yanafanya uamuzi wa kibiashara kuhusu kupeleka mawasiliano kwenye maeneo ambayo wanadhani watafanya biashara. Serikali ilianzisha mfuko huu makusudi ili kutoa ruzuku ya kurahisisha makampuni haya yapeleke mawasiliano kwenye maeneo ambayo hayana mawasiliano. Sasa serikali ilifanikiwa kupata kama alivyosema Mheshimiwa Mitambo na kama nilivyosema awali shilingi bilioni 45 kwa ajili ya shughuli hii. Sasa kikubwa ilikuwa ni utaratibu. Tumekuwa na majadiliano ya muda mrefu kwa sababu lazima kujadiliana na makampuni haya binafsi kuhusu utaratibu rahisi zaidi. Na tunaamini kwamba utaratibu wa kutambua kila kijiji na gharama halisi ya kupeleka mnara kwenye kijiji hicho ni utaratibu mzuri zaidi, na kwa hiyo tenda zitakazotoka zitatoka kwa msingi huo, na makampuni yatahimizwa kuchagua vijiji ambavyo tayari yana minara katika maeneo yanayozunguka. Kwa hiyo tunaamini kwamba tumechelewa kuanza kwa sababu na kuweka utaratibu kumechukua muda mrefu, lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa Mitambo kwamba chanzo cha pesa za UCAF sio pesa hizi za Benki ya Dunia peke yake, kwamba kila mwaka makampuni ya simu yanachangia asilimia 0.3 ya mapato yao, na mwaka jana makampuni haya yalipata jumla ya shilingi trilioni 1.6. Kwa hiyo tunazo shilingi bilioni 4.8 nje ya hizi za Benki ya Dunia. Kwa hiyo tutaendelea kujenga kwa awamu, pamoja na kwamba hizi fedha bilioni 45 zinaweza zisitoshe, lakini kila mwaka tutakuwa tunapata fedha na tunaamini kwamba serikali itakuwa inapanga bajeti kwa ajili ya kupeleka minara. Kuhusu minara ya Airtel katika maeneo ambayo yameyataja, jana nilizungumza na watu wa Airtel na waliniahidi kwamba katika maeneo ambayo Mheshimiwa Mitambo ameyataja wako tayari kuanza ujenzi mwaka huu katika eneo la Lilombe, na maeneo ambayo mengine matatu ameyazungumza wataenda siku zijazo na inawezekana yakaingia kwenye mpango huu wa UCAF, lakini eneo la Lilombe litaanza kujengwa mnara hata kabla ya mpango huu wa UCAF ambao tunauzungumza.
Asante sana.